Ikiwa tupo kwenye maadhimisho makubwa sana ya miaka miwili madarakani ya Rais wa Jamhuri ya Muungano awamu ya sita, mama yetu Samia Suluhu Hassan, na eneo kubwa ambalo amewekeza nguvu yake ni kwenye masuala ya maendeleo, lakini huku kwenye michezo hususan mchezo wa soka na michezo mingineyo pia amekuwa akiweka mkono mkubwa sana. Tunazungumza mpira wa ufukweni ama beach soccer ambayo imeendelea kutamalaki katika nchi ya Tanzania, na sisi Lokoma TV kutoka makao makuu Sinza Mori mpaka hapa mjini kati kati tumekuja kuzungumza na watu wanaotia nguvu katika eneo hilo la mchezo ama soka la ufukweni. Majina yangu kamili ya kuchukulia mshahara ni Taisike Fredi the Eli Capitano, mzoe nipe chafu nikupe safi, ukinipa nyeusi na kurudisha nyeupe nong'aa kama tishu, ukitema kulia nafukia kushoto, alo we alo tena. Tunakwenda kuzungumza na mzungumzaji wetu. Bwana, tunataka tuzungumze sasa namna ambavyo Betika, kampuni kubwa sana michezo ya kubashiri nchini Tanzania, ambao mmeendelea kufanya vizuri zaidi, lakini kwa sasa mmeelekea eneo la michezo hasa mpira wa ufukweni ama beach soccer, ambako huku mmekwenda kumsapoti mama yetu Samia Suluhu. Nataka tuanzie jina lako, lakini pia utueleze kuelekea fainali hapo tarehe 8 ni vitu gani ambavyo Betika mmetuandalia kama special. Karibu, tuanze na jina lako.
Kwa majina ni Rugambwa Juvenalius Pius, mimi ni afisa habari wa kampuni namba 1 michezo kubashiri Tanzania, Betika. Sasa kama ulivyoniuliza kwenye kusapoti michezo nchi hii, tumewekeza katika soka la ufukweni ambao sisi Betika tunaita sodo. Kwa hiyo tumewekeza kwenye mpira wa sodo ambao mpira huu wa sodo sisi Betika tumechukua kutoka ule utamaduni wa Kiafrika wa kawaida ambao watu wanacheza mpira bila viatu na vile vile mpira unakuwa umefumwa kwa matambaa. Tumeamua tuwekeze kwenye soka hilo kwa sababu ni utamaduni wetu tokea zamani na vile vile ni mchezo ambao ulitokea kuibua vipaji vingi vya soka duniani kote, ukianzia kwa wale wa Brazil wakina Ronaldinho, wote wamecheza michezo hiyo ya sodo mpaka kuja kwa wachezaji wakubwa. Kwa sisi Betika tukaamua kusapoti michezo kwenye engo hiyo, kwamba tumetoa fursa ya watu kuonyesha vipaji vyao kwa mchezo wa sodo. Na ukiangalia sasa kwa mwaka huu wakati tumefikiria kuweka ligi ya Sodo for Climate, tukaweka vile vile na upande wa wanawake. Sisi tumefanya sodo kwa misimu minne, ila kwa upande wa wanawake imekuwa mara ya kwanza. Kwa sababu kama ulivyosema Mama Samia Suluhu Hassan anasapoti michezo na vile vile kuna kuibua level ya wanawake kushiriki kwenye michezo hiyo. Kwa hiyo na sisi tukaamua kwa wakati huu tusiweke tu sodo ya wanaume, vile vile tuweke sodo ya wanawake, na ndio maana kila wiki kwa takriban wiki 6 tulikuwa pale Coco Beach, tulianzisha ligi hiyo na taasisi mbalimbali zilishiriki, na vile vile uliona kulikuwa kuna kwa upande wa wanawake na kwa upande wa wanaume. Na sasa tukielekea kwenye fainali ambayo itakuwa ni tarehe 8, vile vile tumeandaa zawadi nyingi sana, kwa sababu kama tulivyoelezea uwekezaji wetu Betika ni mkubwa sana katika ligi ya sodo, na sisi tunataka tuwape fursa jamii nzima ishiriki. Sodo wakati imeanza ilifanyika Temeke, nakumbuka tumetoka Temeke pale tukaja kufanya sodo Mwananyamala. Sasa hivi tumeifanya Coco Beach. Kwa kama unavyoona inaama na tutamaliza daa nzima, na sio daa peke yake. Misimu iliyopita tulikuwa tunafanya na mikoa. Kila msimu mmoja wa sodo tulikuwa tunafanya mikoa 6. Ukiangalia kuna mikoa ya Lindi, Mtwara, hapa Dar es Salaam, Tanga, Mwanza, Kagera, Mbeya na Songea na Sumbawanga. Hiyo mikoa yote tushacheza ligi za sodo. Kwa hiyo hata ukiwa maeneo ya Mbeya, Sumbawanga, Njombe, ukiona watu wamevaa jezi za Betika, sio bure, ni kwamba tulishafika huko tukawekeza kwenye michezo ya sodo, na hii ambayo tunawapa fursa vijana kwenye jamii kushiriki. Na sasa kwenye kuelekea katika fainali yetu ya tarehe 8 itakuwa ni tukio kubwa sana. Tutakuwa na ratiba ndefu sana. Ratiba yetu itaanza saa 2 asubuhi, tutakuwa pale Coco Beach. Kwa hiyo tutakuwa tuna michezo mbalimbali kabla ya fainali. Kuna michezo ambayo itakuwa inasindikiza fainali, na vile vile kutakuwa na mchezo wa mshindi wa tatu, na vile vile kutakuwa kuna zawadi za kutosha pale Coco Beach. Na niwatajie watu wazi, zawadi za msimu ni kubwa sana, na ni zawadi ambazo hatujawahi kuweka ukubwa wa zawadi za aina hii. Tumeongeza kiwango cha zawadi. Mshindi wa kwanza kwa upande wa wanaume atapata shilingi milioni 1, mshindi wa pili atapata shilingi 500,000, na mshindi wa tatu ataondoka na 250,000. Kwa upande wa wanawake ni hivyo hivyo, mshindi wa kwanza milioni 1, mshindi wa pili 500,000, mshindi wa tatu 250,000. Sasa ukiangalia kwa jinsi mechi chache tu walizocheza za ligi ya sodo, lengo lilikuwa ni kukutanisha wale vijana, na ndio maana katika msimu huu tulikuja na theme ya shabikia soka na si uharibifu wa mazingira. Sisi tulikuwa tuna malengo ya kuhamasisha kwanza utunzaji wa mazingira kwa Tanzania nzima na jamii nzima, ila tunatunzaje mazingira kwa kupitia vijana, kwa sababu kama unavyojua vijana ndio taifa la kesho. Ni rahisi ukielimisha vijana wa rika hili Kutunza mazingira, na wao wakahamasisha jamii nzima, na tukaamua na wanawake nao tuwahusishe, nao wahamasisha jamii nzima. Na ndio maana tokea Sodo imeanza tulianza kwa kufanya usafi pale baharini. Tulikuwa tuna taasisi za kufanya recycling pale baharini, wale ambao wanatengeneza taka bahari kwa njia ya usanaa tulikuwa nao pale, tukazindua pale ligi ya Sodo, tukaendeleza na taratibu zingine za kufanya usafi na upandaji wa miti, na vile vile bila kusahau tulizindua sikukuu ya wanawake tarehe 1 ya mwezi wa 3 katika Sodo hii. Kwa hiyo ukiangalia mfululizo mzima wa Sodo ni jambo la kijamii nzima kwa ujumla. Betika tumeamua kwamba kwa sehemu tunaohusika sana ya kutoa burudani kwenye jamii, na vile vile tuwekeze kwenye kutoa huduma za kijamii kama hizo za kuelimisha na fursa kwa vijana wote kushiriki katika hii Sodo.
Hapa Betika mnachofanya ni kurudisha kwa jamii kwa mtindo mwingine, kwamba jamii inayokuhudumia na wewe unakwenda kuihudumia kwenye nchi nyingine, na nyinyi mmechagua sehemu ya michezo ambako hata Betika pia wamewekeza nguvu hilo eneo. Nini ambacho kimetokea sasa, yani faida ama matokeo chanya ya hii project mpaka sasa tukiwa tunaelekea ukingoni tarehe 8?
Kiukweli tunafurahishwa sana kwa sababu tokea tulivyoanza kuwekeza kwenye Sodo tumepata matokeo makubwa sana, na sisi wenyewe kwenye shughuli zetu za kila siku imetusaidia sana, kwa sababu sisi Betika tunavyoifikia jamii ni rahisi jamii kutambua mchango wetu wa biashara tunaofanya, na wao vile vile wakashiriki kwenye biashara tunaofanya. Kwa hiyo ni kati ya jambo ambalo imeleta matokeo makubwa sana hata sisi kwenye biashara yetu, ukianzia tokea tulivyoanza Sodo, kama nilivyoelezea, tokea tulivyofanya Temeke na tulivyofanya Mwananyamala na sasa hivi Coco Beach. Na niwaambie watu kwamba huu sio mwisho kwa sababu sisi Sodo kiukweli tunafurahia jinsi tunavyobetika na jamii tunavyoungana. Kwa hiyo msimu huu, mwaka huu tena tuna expect kuwa na msimu mwingine tena wa Sodo kuanzia mwezi wa 10 wa 11 tutakuwa na msimu mwingine tunategemea, na vile vile tunategemea kuwa na mikoa mingi zaidi. Zamani tulikuwa tunafanya kwa msimu mmoja mikoa 6, sasa hivi tunaweza tukatanua tukawata mikoa 10. Ila lengo ni kwamba tuweze kufikia watu wengi zaidi. Ukienda huko mikoani watu wameshiriki Sodo vizuri na wamefurahia vizuri sana, na hata hapa Dar es Salaam watu wamefurahia Sodo vizuri sana, kwa sababu ni kati ya mchezo unique sana. Naweza nikasema it's very unique kwa sababu kwanza wachezaji wote wanacheza peku. Pili, ule mpira unakuwa sio gozi, mpira unakuwa umefumwa na kitambaa. Kwa hiyo ni kati ya one of the unique sports games ambao sisi tumeirudisha kwa jamii. Sasa hivi ukitaka kuniambia ndugu yangu, ukitaka kucheza Sodo utaicheza wapi? Ni ngumu. Hujui pa kuchezea. Sasa sisi tumetengeneza utaratibu mzuri na vile vile tunagawa jezi. Sasa ukiangalia ligi kama ya Sodo watu wanakuwa na full kit juu mpaka chini, jezi za high standard kabisa. Na huduma zetu kwenye Sodo ni huduma za hali ya juu. Uwanja uko vizuri, kuna huduma za madaktari. Kwa hiyo ukiangalia tume professionalize huu mchezo wa Sodo, na ni kiukweli sisi Betika tunafurahia sana jinsi watu wanavyo engage na kufurahia na brand yetu, na tutaendelea kuwekeza zaidi na zaidi katika burudani. Na vile vile ukiangalia hii maandalizi ambayo yamefanyika na ligi ya Sodo vile vile, hii ilikuwa ni amsha amsha kuelekea katika mtoko wa kibingwa. Yes, kwa hiyo sisi hapa tulikuwa tumeandaa amsha amsha kuelekea mtoko wa kibingwa, ndio ikatokea hii ligi ya Sodo. Kwa hiyo tukiwa kwenye ligi ya Sodo vile vile tupo kwenye amsha amsha au kuhamasisha mtoko wa kibingwa, ambao mtoko wa kibingwa Betika sisi tumei-own hii campaign kwa kuhusisha dabi kubwa hapa Afrika ya Simba na Yanga. Kwa hiyo tunawapa fursa wale watu ambao sana sana wapo mkoani kupanda kuja Dar es Salaam kwa usafiri wa ndege kuja kutazama mechi ya Simba na Yanga. Ujeni ni jambo kubwa sana. Ni kati ya vitu ambavyo watu wengi hawajawahi kuexperience. Wewe unaweza kuwa umepanda ndege, ila ulipanda ndege kwa shughuli za kikazi. Sasa Betika tunampa mtu fursa kuja kutazama mchezaji anayempenda pale uwanja wa Benjamin Mkapa kwa usafiri wa ndege. Na vile vile hakuna msimu ambao sisi tumefanya jambo kubwa kama msimu wa 5, kwa sababu tulidouble ile namba ya washiriki wa mtoko wa kibingwa. Last time kwenye mtoko wa kibingwa msimu wa 4 ambao tulikuwa tunaita jichane na marafiki, ilikuwa ukishinda wewe unamchagua rafiki yako na kuja naye kwenye mechi. Ile ilikuwa na mabingwa 50. This time kwenye mtoko wa kibingwa ambao tunaita haina mbambamba tuna mabingwa 100. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe, tukielekea kwenye fainali ya Sodo tushafanikiwa kupata mabingwa 70. Mpaka kufikia mwisho wa wiki tutatangaza mabingwa 10, wiki ijayo 10, wiki ijayo tena tutakamilisha idadi ya mabingwa 100 watakaoshiriki kwenye mtoko wa kibingwa, ambao kwenye mtoko wa kibingwa kwanza ambao wako mkoani watapata tiketi za ndege kwenda na kurudi, na vile vile watakaa kwenye hoteli yenye hadhi ya nyota 5, na vile vile mabingwa wote sasa wa mkoani na wa Dar es Salaam Wakiwa kwenye ile mtoko wa kibingwa wataenda uwanjani kwa msafara wa Vingola, na pale uwanjani watakaa kwenye siti za VIPA. Sasa tukirudi nyuma, one day before mechi ya Simba na Yanga, tumeandaa bonge la event ambayo inaitwa Bata la Mtoko. Sasa hii event yote hii ni shamla shamla kuelekea kwenye mtoko wa kibingwa. Itakuwa ni kati ya event kubwa hapa nchini kuanzia mwaka 2023 tumeanza. Hamjawahi kuona tamasha lolote mwaka huu 2023. Sisi Betika tunaenda kuzindua bonge la tamasha ambayo itakuwa tarehe 15 Aprili. Tutafanya pale Kidimbwi. Itakuwa tamasha kubwa sana ambayo tutahamasisha, ambao tutakutanisha mabingwa wote. Wewe unashabikia Simba, unashabikia Yanga. Tutakuwa pale, tutafanya uchambuzi, tutakula bata, kuna wasanii watakuwepo pale. Tushaanza kutangaza wasanii kwenye mitandao yetu ya kijamii, mtawaona pale, itakuwa ni bonge la performance. Kwa hiyo ukiangalia hii sodo tuliiweka kama amsha amsha kuelekea mtoko wa kibingwa. Sasa kuna tukio kubwa tunalifanya la sodo ambao tarehe 8 kutakuwa kuna bonge la fainali pale Coco Beach kuanzia asubuhi, na kuna tukio kubwa wiki inayofuata tarehe 15 ambayo itakuwa ni mtoko wa kibingwa.
Bwana, hakuna mbambamba, Betika ndo wanachozungumza. Labda nikuibie siri kuhusiana na sodo ama mpira huu ambao unachezwa upeku upeku kule mtaani. Mchezo huu ukifika nchini Brazil umetengeneza magwiji wengi unaojua ambao wamechezea Selecao, timu ya taifa ya Brazil. Kwa hii miaka karibuni vijana wengi watakuwa wanamfahamu Ronaldinho Gaucho. Huyu ni zaburi mpya mchezo wa soka duniani. Ameanza kwa kucheza upeku na akicheza kwenye ubora mkubwa na mipira ambayo imefumwa tu na wamama mtaani kupitia nguo ambazo zimeisha kukuu. Lakini sio huyu. Afrika kuna gwiji mmoja tu ambaye anafananishwa ama anafanana na Ronaldinho Gaucho. Huyu ni Austin JJ Okocha, mzaliwa pale Nigeria. Huyu ndo ball dancer bora zaidi toka dunia imeumbwa barani Afrika, na yeye pia aliuanza kucheza mchezo wa mpira akiwa upeku na alikuwa bora bora kupitiliza. Kwa hiyo mnachokifanya hakika mnaiandaa taifa kupata wachezaji bora zaidi ambao wana skills ya kukaa na mpira. Kama unaweza kucheza peku ukivaa viatu, dunia itakuogopa. Tarehe 16 tukio kubwa mlizungumza la bingwa hapo. Namna gani mimi nakuwa bingwa?
Ni rahisi sana. Ili uweze kushiriki kwenye mtoko wa kibingwa, hakikisha kila siku unabeti mikeka yako mitano na kila mkeka weka dau la kuanzia shilingi 500 na kuendelea. Basi. Kwa hiyo uingie kwenye website yetu ya www.betika.co.tz au unaweza ukapiga nyota 149 nyota 16 alama ya reli. Hakikisha kila siku unasuka mikeka yako mitano na kila mkeka weka dau la shilingi 500 na kuendelea. Very simple, unaingia moja kwa moja kwenye draw la mtoko wa kibingwa ambao kila wiki Betika tunafanya draw na tunatangaza washindi 10. Sasa sijui kama wewe kweli ukibeti mikeka yako mitano unaweza kukosa nafasi kati ya watu 10 kila wiki. Yaani ni tumeamua tuchukue karibia watumiaji wote wa Betika. Kwa hiyo wewe ambao ananitazama hivi sasa hajawahi kutumia Betika, yani aingie tu kwenye website yetu ya www.betika.co.tz. Kama mtu anatumia simu ya kitocha tujakuacha nyuma. Piga tu nyota 149 nyota 16 alama ya reli. Moja kwa moja unaingia kwenye draw ya mtoko wa kibingwa na Betika tutahakikisha na wewe unakuwa bingwa. Uliongelea hapa kwenye swala sodo, niwaambie wale watazamaji kwamba wale wapenzi wa soka la wanawake, naomba niwahimize waje tarehe 8 kwenye fainali. Kuna mchezaji wa timu ya waandishi wa habari upande wa wanawake anaitwa Joan Nkunda. Ni one of the best players, one of the best, na amefunga magoli mengi. Na wale wapenzi wa soka la wanawake niwaambie, mascout, kuna watu ambao wanaangalia, wanachukua wachezaji kuwapeleka kwenye ligi ya wanawake. Sasa hivi ligi ya wanawake iko vizuri na inakuwa. Kuna mchezaji anaitwa Joan Nkunda, one of the best players, na ile timu yake ina team play nzuri. Ukiangalia wale wanawake wanavyocheza kwenye ule mchanga na mpaka wanatafuta goli, yani zinapigwa pasi, unahisi yani kama wanafundishwa na profesa na wao, mpaka inapigwa goli, utafurahia sana. Na vile vile kuna timu ya wanawake nayo iko finali inaitwa Copa G Queens. Ile timu nayo wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo na nikwambie
Hao kama wanafundishwa na nani? Na Robertinho au?
hawa kama wanafundishwa na Mgunda nao wako vizuri sana. Ila nikwambie kitu kimoja kwamba katika ligi hii ya Sodo msimu huu mwaka 2023 ambao tunaita Sodo for Climate, hakuna michezo ambayo ilikuwa inakosha sana na inaibua hisia za mashabiki ambao walikuwa wanakuja pale kutazama kama mechi za wanawake. Ni kati ya mechi ambazo zilikuwa zinakosha kweli, yani sijui nisemeje. Mimi mwenyewe nilikuwa mpenzi sana wa soka la wanaume. Kwa mara ya kwanza nimekaa na kutulia kuangalia soka la wanawake mechi nzima nikiwa Sodo. Ni kati ya soka ambalo lina hisia kali na wanawake wana struggle, wanacheza vizuri, wana high talent. Na niwahimize wadau wengi wa michezo, naombeni mfike tarehe 8 Pale Coco Beach kuanzia saa 2 asubuhi. Tutaanza na mchezo wa mshindi wa tatu upande wa wanawake, na tutakuwa na fainali upande wa wanawake ambao bingwa kwa upande wa wanawake naye anakula milioni 1 na namba 2 atakula 500,000. Kwa hiyo wale watoto wale mabinti watakavyojituma pale, trust me, hamna baada ya hii msimu tutaanza kuwaona kina Joan kwenye ligi za wanawake, klabu kubwa Simba au Fountain Gate au Yanga, tutaona kule. Niamini mimi nakwambia, watakao kuja pale tarehe 8 wataondoka na wachezaji kwa upande wa wanawake. I'm sure.
Bwana, nikutakie mafanikio sana kwa uliyozungumza yote.
Nashukuru sana bwana.
Haya ni mazungumzo jadidi na afisa habari wa Betika amezungumza mengi hasa kuhusiana na mradi mkubwa wa soka la ufukweni, na hili ni sodo ambalo linapigwa katika Coco Beach siku ya tarehe 8. Lakini ukiacha hivyo, kwa wale wapenzi wa klabu ya Simba na Yanga wana nafasi ya kuweza kuwa sehemu ya mabingwa tarehe 16 pale Benjamin William Mkapa. Lakini tarehe 15 kwenye mkesha kuamkia siku ya mabingwa pale Beach Kidimbwi kutapigwa pia show kali, mziki, burudani na mambo yanafanana hayo. Huku ni kwenye uwekezaji ambako ndipo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akihutubia na kuhubiri akihitaji watu wawekeze kwenye vipaji. Mimi ni CK Free tena, nyuma ya kamera yupo Yasin Kisingo, kameramani bora kabisa, the creator mwenyewe huyu Kisingo Grafa, mtu mbaya, mtu mbadi. Nenda Instagram utapata kama Kisingo Grafa, lakini mimi Isike, nenda pale Instagram utanipata kama Isike Freddy. Lakini pia tupo hapa kwa kujidai kabisa na Betika. Hadi wakati mwingine, zima.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna bambamba.